Aise, ni kitu gani kinachokujia akilini unaposikia neno Gaza? Bila shaka ni milipuko ya mabomu, milio ya risasi, mayowe kutoka kwa kina mama, vijana, watoto na hata wazee, taharuki za uokoaji na ngurumo za udidimishaji wa majumba.
Unyanyasaji huu unatekelezwa na jeshi la Israeli likidai kulipa kisasi kwa kile kilichotokea mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu, Hamas walivyovamia na kuwateka nyara Waisraeli.
Haya yote yalianzaje?
Takriban miongo 7 kumekuwa na unyanyasaji wa Israeli kwa Wafalestina kwa kuwafurusha majumbani mwao, kuteka mali zao, kuchukua miji yao na kuwafunga magerezani bila ya hatia na bila ya kufuata sheria. Waisraeli wameahidi kufanya uovu zaidi ya kile walichokifanya katika Nakba. Katika kalenda ya Wafalestini ipo siku wanayoiadhimisha kama Nakba. Nakba ni neno linalomaanisha janga au balaa. Kwa Wafalestina ni siku ambayo walipoteza 78% ya ardhi yao kuwa ardhi ya Waisraeli. Wafalestina wanaiadhimisha tarehe 15 Mei kama siku ya janga, siku moja baada ya Israel kusherehekea siku yao ya uhuru. Ni dhihirisho tosha walichoahidi Waisraeli kufanya uovu zaidi ya Nakba limetimia.
Takriban Waislamu wengi duniani walijitokeza kwa maombi, huku wakitegemea kuwa nchi zingine za Kiislamu zingeweza kusimama kutetea na kutoa usaidizi kwa nchi ya Palestine.
Cha kustaajabisha, nchi za Kiislamu zikiwemo Saudi Arabia na United Arab Emirates walipinga kuiunga mkono Palestina kwa kuhofia kupoteza ushirikiano wa kidiplomasia.
Watu wasichokijua ni kuwa njama iliyopangwa na Waisrael ni kufuta au kusafisha uwepo wa Palestine na kuifanya nchi kuwa yao tu.
Hii ni kutokana na kipande cha video iliyomwonyesha Netanyahu akishika ramani ya nchi ya Israeli bila Palestine, huku yakitiliwa mkazo na balozi wa Israeli nchini Uingereza akisisitiza kuwa makubaliano ya Oslo kwamba yamegonga mwamba, hivyo hakutowezekana kuwa na mataifa mawili, yani Israel na Palestine, hivyo isalie taifa moja tu la Israel. Haya yakifanyika, Umoja wa Mataifa uliandaa mkutano wa nchi zilizo chini ya Umoja wa Mataifa kupiga kura kusitisha vita. Cha kusikitisha, taifa la Amerika lilitumia nguvu ya kikatiba inayofahamika kama veto kupinga kitendo cha usimamishaji wa vita.
Mbali na kutengwa na dunia nzima, kuungwa mkono na kutetewa, Wafalestini wamesimama imara kutetea msimamo wao wa kidini, haki na kuilinda ardhi yao tukufu ya Masjidul Aqsa. Ukweli ni kwamba huu ni usafishaji wa kabila. Nia ni kutokuwepo uwepo wa Palestine duniani. Kwa hivyo tuzidi kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awape subra, imani na awape ushindi.